Mtazamaji, na nimekutana na kiongozi hapa Mujuna, kama sijakosea Kajuna, bwana atanisamea kidogo, unajua majina haya.
Kajuna.
Mambo vipi?
Safi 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 kabisa.
Uko sawa sawa? Naona umevaa jezi yako nyeupe, umependeza.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu gani ambacho kimekuhamasisha leo kuwahi mapema kabisa?
Unajua tamasha hili ni special, ni maalum, ni siku ya Simba. Kwa hiyo mimi kuwa nyumbani na kuwa nasikia nakosa vitu fulani. Tuna mambo mengi ndani, tuna Simba Queens, tuna Under 20, kuna vitu vingi, tunakutana ndugu wengi leo, tunabadilishana mawazo, viongozi wa timu wako hapo juu. Sisi kama wastaafu tunakwenda, tunaongea mawili matatu, tunatoa mawazo. Basi ndio hivyo, ndio maana sijakuwa ni siku ya Simba.
Ndio, watu wengi baadhi wako nyumbani na baadhi labda wanaweza wasipate, wapo mikoani mbali wameshindwa kuja. Kitu gani special ambacho siku leo watakipata? Unaweza kuwaambia?
Yaani niseme tu kwamba wamekuja watu wengi sana kutoka mikoani, lakini pia wako watu wengi sana bado wanahitaji Simba wako mikoani. Bahati nzuri uongozi wa Simba leo unaona na mama amekuja. Ukitaka kujua something special, familia nzima iko hapo.
Mama huyo.
Kwa hiyo tunachosema uongozi wa Simba uko vizuri, umeandaa taratibu maalum. Hata tukijaa uwanja huu, uwanja wa Bibi, watu watakuwepo.
Ndio.
Lakini vile vile television zote ziko live leo kwa ajili ya kuionyesha Simba, ndio maana nyinyi mpo hapa leo.
Ndio. Tunaona kwamba kwa maana nyinyi mlikuwa wakati mnacheza michuano ya klabu bingwa mlikuwa mmeandika hapa Visit Tanzania, lakini ndugu zenu kwa maana watani zenu nao wamechukua tuseme wazo lenu, nao wameweka hapa Visit Kilimanjaro pamoja na Zanzibar. Wewe unajisikiaje kama mshabiki wa Simba?
Yani kawaida tangu enzi hizo Simba ndio wanaanza alafu Yanga wanafuata. Hakuna kitu kipya ambacho tunakiona Yanga wanaweza kawa wamekitengeneza wao, alafu sisi kama Simba tukaiga. Lakini tunafurahi wenzetu wanapoiga vitu vya maendeleo tunavyofanya sisi. Yako mambo mengi wameiga, hata hiyo Mwananchi Day wameiga. Na sisi tunafurahi kama wameiga, na tunaendelea kuambia waendelee kuiga, kwa sababu kuiga kwao kunafanya soka likue, kwa sababu sisi tuna mawazo pana na wao wana mawazo yanayokwenda kutaka kutanuka. Si vibaya, sisi ni wabunifu zaidi na kuna vitu tunaendelea kubuni na tunajua wataiga, lakini kwa ajili ya maendeleo hatuchukii.
Kwa maana yake nyinyi ni wabunifu zaidi kuliko wao. Ndio, tuzungumzie sasa kwenye mpira, maana umesema wanawaiga vitu vingi. Je, football ile uwanjani kwa maana mnavyocheza nao wanaweza kuwaiga?
Yeah. Unajua desturi ya soka ina utamaduni kwa klabu. Kuna mifumo ya mpira ambayo Yanga wamezoea kuwa nayo, lakini kwa sababu wanapata ushindani mkubwa kutoka kwetu, na wao wanajitahidi kubadilika, wanajaribu kutaka kufanya mabadiliko ndani ya mfumo wa uchezaji, passes, quick passes, quick decision, lakini inabidi sasa wachukue muda kidogo, sababu na wao ndo wameunganisha timu. Lakini vile vile tunawashauri wao wanajaribu kusikiliza walimu zaidi na kupata nafasi ya kukaa chini kushauriana kabla ya maamuzi ambao wanafanya kukurupuka.
Na nyinyi mkiwa mnacheza mchezo wenu na wao kule watakuwa wanacheza mechi yao ya marejeano ya klabu bingwa. Una nini cha kuambia? Unawatakia kila la heri katika mchezo wao?
Yaani ni tunasema hivi, sisi Simba ndio tuliombeba Yanga kwenda kwenye hao mashindano. Tutajisikia vibaya sawa na mwanao umempeleka kusoma British huko Uingereza, alafu anafika kule yeye kazi yake kwenda disco, kunywa pombe, asomi. Na hawa Yanga ni sawa sawa na watoto wetu tuliwapeleka kwenye mashindano yale, tumewabeba, alafu wakifika kule wakatuangusha, sisi tunaumia. Tunaomba wajitahidi, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awasaidie, angalau basi waonyeshe tumewabeba, sio wanatunyea mgongoni, wanatukojolea migongoni, alafu hakuna faida. Hilo ndio muhimu, wajitahidi, wapambane kwa kila hali, na panaposhindikana wakati mwingine si vibaya wakaomba mawazo, kwa sababu hivi vitu vinahitaji hekima na busara na ubunifu na ujuzi.
Boss Kajuna, nataka nifahamu kitu kimoja. Mtoto wenu mnasema mmempeleka shule labda British kwenda kusoma. Je, ukimtazama ana akili za kufaulu?
Huyu mtoto akili za kufaulu anazo, ni utaratibu tu wa malezi. Wewe tulivyompeleka kule tuliamini kabisa ataweza, lakini je, hekima ya kutaka kuweza au ule utayari anao? Lakini kama tunaona kila siku wanaongeza jitihada, wanaongeza jitihada, tuombe Mungu awasaidie zaidi. Lakini mimi naamini bado wana miaka miwili mitatu kutofikia angalau kwenye hatua tulionayo sasa hivi, wana miaka miwili mitatu.
Ya kujifunza.
Tutakapokuwa wamefikia hiyo, japo sitakuwa tushaenda mbele, watakuwa angalau wamesafisha jina lao.
Shukrani sana.
Ila pili, napenda kusema hivi, porojo, maneno kwenye soka Yana asilimia zake, lakini soka lina asilimia kubwa.
Unamaanisha nini? Maanake mtazamaji pale au mwana Simba anaweza akawaja kuelewa.
Namaanisha wakati sisi tunaandaa timu, wao wako na porojo na wanahakikisha wanachukua. Mimi nasema hivi, Haji ni mdogo wangu, yupo. Haji ni mtu wa propaganda, amesomea kabisa, ni mtaalamu. Lakini sasa kabla ya mjachukua mtaalamu wa propaganda, angalieni nyinyi wenyewe kwanza, mmeshajijenga. Unapotaka kuambiwa umependeza, we handsome, unatakiwa ujione kweli umependeza au unadhihakiwa. Ndio hicho tu kitu ambacho naendelea kuwashauri Yanga.
Shukrani sana.
Asante.